Na natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono wa solo toboa unaolingana. Kwanza kabisa utachukua kipande cha nguo ambacho unakwenda kukishonea mkono. Kwa mfano hii ni gauni yetu ambayo nimeshaifundisha. Kwa hiyo nitawekea linki hapo chini kama utataka kujifunza. Hapa tuna 7.5, lakini kwa sababu ni mara mbili ni sawasawa na 15. Kwa hiyo tutachukua hiyo 15 tutagawa kwa formula yetu ya solo toboa ambayo tutagawa kwa 6.28, tutapata 2.38. Lakini pia kumbukwe urefu wa mkono unaotaka wewe ni ngapi? Kwa mfano sisi hapa tunataka mkono wa urefu wa inchi 8. Kwa hiyo tutajumlisha na 2.38 tutapata 10.38. Tutakwenda kukunja kitambaa chetu, kinatakiwa kiwe cha mraba, yaani mapana na marefu yanatakiwa yawe 10.38. Hapo ikiwa imekunjwa mara ngapi? Mara 4. Hapa nimekunja mara mbili ambapo nimeweka 11 ikiwemo na ya kushonea. Basi nitakwenda kupima huku nione 11 ilipo, iko hapa. Kwa hiyo hapa pia nitakwenda kukunjia hii sehemu namna hii. Kwa hiyo kipange vizuri kitambaa chako. Baada ya kupanga hivi, nitakwenda kupima kila palipo na 11. Nitaweka kwenye 11 hata na nusu hivi hapo, 11 na nusu, 11 na nusu, 1 na nusu na nusu. Kwa hiyo nitakwenda kukata hapa, lakini kwenye hii point nitakwenda kuweka alama kama hivyo. Kwa hiyo nitakata. Baada ya kukata hivyo, nitakunjua kitambaa changu cha mkono hiki hapa. Baada ya kukikunjua hivi, hapa ndo katikati. Nitakwenda sasa kuipima ile 2.3. 2.3 hapa. Unaona? Baada ya kupima hivyo, hii ndo point yangu nitakao kwenda kuitumia kwa sasa. Kwa hiyo nitaanza kupima kutoka hii point. Nitapima 2.3, 2.3, 2.3, 2.3, 2.3, 2.3, 2.3. Kwa hiyo nitazungusha kote 2.3. Kwa hiyo nimekoleza robo tatu. Ikumbuke pointi yetu ya kwanza ilikuwa ni hapa katikati. Nikapima hapa kuja pointi yetu ikawa hapa. Kwa hiyo nimeanzia kupima hii sehemu. Weka alama kwa sababu hii ndio itakuwa sehemu ya kwapa. Kwa hiyo tutakwenda kupima, ikumbuke tunatakiwa tuwe tuna 15. Tulipima kwa mpa yetu tukakuta ina 7.5. 7.5 mara mbili ni 15. Kwa hiyo tutakwenda kuipima hii duara tuone iko ina ngapi kabla hatujakata. Hapa iko na 15, mnaweza kuona. Kwa hiyo nitakwenda kukata namna hii. Kwa hiyo mnaona hii alama ambayo tumeiweka, nitashika kwenye hiyo alama nitalinganisha namna hii. Kwa hiyo huku juu patakuwa ni begani na hapa patakuwa ni kwapani. Kwa hiyo utaweka alama. Na baada ya hapo utakwenda kushona mkono. Mkono wetu utakuwa namna hii. Unaweza kuona ulivyo uko hivi. Kwa hiyo sasa tutachukua kipande chetu cha gauni ama kama ni blouse vyote sawa. Hiki hapa Nimesema huku patakuwa juu, kwa hiyo huku juu utakwenda kupashona na hapa patakuwa ni sehemu ya kwapa. Ngoja basi nipaunge kisha muone.